Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kufanya mazungumzo kwa minajili ya kusitisha maandamano ambayo yamepangwa na viongozi wa upinzani kufanyika Jumatatu tarehe 20 wiki ijayo.
Kutoka kwa baadhi ya wanasiasa hadi viongozi wa kidini, wito ni kwamba maandamano ambayo yamepangwa na uhasama ambao unaendelea kati ya rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga huenda yakavuruga amani na kuhatarisha maisha ya Wakenya.
Mwandishi wetu Chris Thairu na taarifa zaidi.
Etingo gigonea Amolo Tinga.
Huku Jumatatu tarehe 20 Machi, ambayo ndio tarehe kamili ya viongozi wa upinzani kuzindua maandamano ya kuelekea katika ikulu jijini Nairobi, ikiendelea kukaribia,
Nani Olivia Gino bro wangi.
viongozi wa Azimio waliendelea na mikakati ya kuwatia motisha na mshawasha wafuasi wake kote nchini kwa kufanya mabaraza ya umma. Na baada ya mkutano wa leo ambao kilele chake kilikuwa maandamano katika kaunti ya Kisumu, kikosi cha Azimio sasa kitaelekea katika kaunti ya Nakuru siku ya Alhamisi na kufanya mikutano ya hadhara, wakiwa njiani kuelekea kaunti ya Kiambu siku ya Jumaa, kabla ya kufanya mkutano wao wa hadhara wa mwisho Jumamosi katika kaunti ya Nairobi. Siku yao kuu itakuwa Jumatatu katikati mwa jiji la Nairobi, nia yao kuu ikiwa kuelekea katika ikulu. Na madhara ya maandamano hayo tayari yameanza kujidhihirisha miongoni mwa baadhi ya Wakenya.
Mi ni mkaaji wa hapa Kisumu, nafanya biashara hapa Chichwa. Naomba Ruto akae chini peke yake, aangalie Kenya na macho ya ndani. Hatutaki fujo Kenya, tunataka amani, tunataka peace. Sisi kama wamama, sisi ndio tunaumia. Tuko na watoto, watoto wamekuja half term, na hii mgomo hatuwezi kama wamama, tunaumia. Tunaomba asikie tu uchungu ya wamama, wakae chini kama wakubwa wetu, wakae chini na Raila waongee. Tunataka amani.
Tayari viongozi wa kidini wamewarai rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kukubali kufanya mazungumzo kwa ajili ya amani na maendeleo nchini.
We urge the opposition to reconsider the proposed mass action program and instead embrace dialogue and other peaceful approaches that do not threaten the lives and livelihoods of Kenyans.
You are seeking joy and peace in far off places, but the spring of joy is in your heart. The haven of peace is in yourself. Let us remain committed to the national cohesion and peaceful coexistence.
Hata hivyo, Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga wameshikilia misimamo mikali kwa wakati huu hawatakuwa na salamu za heri namna ilivyokuwa katika serikali zilizopita.
Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake.
And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration.
The interest of the poor majority was not taken care of. This time round, we would like the interest of the poor majority to take care of. And since Raila Amolo Odinga has resumed the active role to keep this government in check, we think the demonstration should proceed, the mass action should proceed.
Kwa mujibu wa ripoti za wandani wa rais kwa upande mmoja na Raila Odinga kwa upande mwingine, kambi zote mbili zimetuma mabalozi kwa ajili ya kusimamisha maandamano yaliyopangwa siku ya Jumatatu, lakini kufikia sasa juhudi hizo bado hazijazaa matunda. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, chama cha UDA sasa kinasema kitakuwa kinawarai wafuasi wa vyama ambavyo vimekataa kuvunjwa ili kujiunga.